Yetu pale, chakula yetu ya kwanza, bado video itakuja.
Tutawaonyesha.
Hata hiyo nyumba iwe ndogo, people, watu wanajua Nairobi tulikuwa tunaishi aje, kwa wale ambao wanatufahamu. Na ukifika hapa Canada ni kama unaanza maisha zero, yaani ni unaanza zero, hauna hata nyanya, hauna kitunguu, hauna mwiko, hauna sufuria, hauna kiti, hauna kitanda.
Si ni kama unaanza pata na manguo.
Huko tu na hii mabag, na uwezi weka kitanda kwa hii bag, uwezi weka mattress hapa. Kwa hivyo maisha yameanzia mwanzo, from zero to hero. Maybe, yeah, by the grace of God.
Za spinach na nani? Ni mikeke?
Na nyamnyamu.
Ni nyam nyam.
Nyamnyamu ni samaki, ni watoto wa mkebuka hawa. Yeah. Vitu yani leo tumeanza na African food. So no mateso.
Ah, African food. Tuliwaambia huku kukuja ni kujibebea mwiko. Mimi nijibebea mwiko zangu za kusonga ugali. Ona mwiko yenye tunapata huku.
Tumenunua mwiko hizi.
Haiko tu mwiko. Maana hizi sijui kama ni za hii ndo ngumu kwa market yenye niliona.
Ni miko kabisa. Leo ikiwa siku yangu ya mwisho kukaa kwenye hii hoteli hapa, hacha niwaonyeshe watu wangu wa Leza TV mahali ambapo mimi nimefikia, na nikwambie tu kwamba peut-être ama maybe na wewe ukija huku Canada na ukuje hii town ambayo mimi niko Trois Rivières, kwa bahati mbaya ama bahati nzuri unaweza kujikuta na wewe umefikia kwenye hii hoteli hapa inaitwa Travelodge. Hapa ndio migrant wote, watu ambao wamekuja hapa Trois Rivières, Quebec province huwa wanafikia. Ni hoteli kubwa kubwa kabisa kama unavyoona hapa ni kwa first floor, ground floor ni huko chini. Yeah, as you can see hii hapa sijafika bado, yaani mahali natoka ni kwa reception na nilianza kushoot video nikiwa katikati. Kadi hii hapa, ngoja nitakuonyesha nikifika hapa. Kadi hii hapa ya kufungua mlango imekataa kufanya. Nimetumia mlango wa nyuma kuingia. Kuna mlango huko mwisho wa hii tunnel ambao kama unatoka kwa nje hautaki kutumia huo mlango wa reception main door, walituwekea mlango mwingine huku nyuma unaweza kutumia, lakini unaingia kwa kutumia kadi. So nimefungua mlango wa nje umefunguka, lakini nikifika kwa mlango wa room sasa ya hotel, kadi imekataa kufungua, inabidi uende kule kwa reception waicharge. Hii kadi iko very sensitive, ikigusana tu na simu yako ama tablet, kitu chochote kenye kiko na betri ama laptop inaacha kufanya kazi. So unaona hata watu wangu walikuwa wanakaa nje washachoka, tumetembea town tukiangalia angalia siku ya mwisho ndani ya hotel, watu wamechoka vibaya, no, wamechoka sana. Kina Plamedi wako tu chini wameshavua hadi buti. So acha tufungue mlango. Now it's working as you can see, and the door is open. Jana nilifanya video, ilikuwa usiku, nikaishia kwa mlango nikiwaambia kuwa it was our last day here in this Travelodge Hotel. Sasa tunapiga ma breakfast zetu za mwisho. Nyumba unaona venye iko scattered. Shanstel, hi.
Yes. Hi.
Yeah, Plamedi, how are you?
I'm fine.
Tunaenda,
Yeah, this is our last day here. As you can see, the room is very, very scattered. It's very, very in a bad condition. Hakuna kuhama ndogo. Yeah, hatari pia.
mizigo imekuwa mingi. Ah, unajua sasa waioni, lakini actually nataka kwenda kuwaonyesha kule chini. Ndio maana zingine tumeweka mapepa bag hapa, imebidi tuvae majacket kubwa kubwa.
Yeah, zingine hizi na mpaka ziko msashe.
I think pia na hizi majacket zenye tuli za baridi sana sana zenye tumenunua huku ndio zimeongeza mizigo sana.
Ndo zinaonyesha zaongeza mzigo.
Ona hii kiatu hiyo peke nataka vae. Actually hii kiatu ikiweka kwa bag, si bag yenyewe inajaa. Sasa hii nimeamua nivae. Snow imepunguka punguka nje kidogo, lakini nimeamua tu nivae. Mimi hata nionyeshe kila kitu mpaka kwa choo. Sitaonyesha ndani ya choo, lakini hivi ndio hizi bafu zao ziko. Kuna kina kibafu pale kidogo.
Unajisambaza sambaza. Towel nazo ni kama zote. But kitu moja naweza kusema na hii hoteli ni kwamba kuna kauvivu fulani. Acha niseme kwa Kiswahili. Uvivu, yani hii hotel hawaoshi room. Wanaosha room mara moja per week.
Per week, imagine.
Na sasa sisi tumekaa hapa 3 weeks na kwa 3 weeks tumeoshewa tu room mara mbili.
Imagine.
Tulikuwa nafaa kuoshewa, kutengeneza, alafu unajua sisi tuko na watoto. So you can see everything is scattered down.
Naona kifagio, naona kitu ya kufagia.
Hauna kifagio, hauna kitu chochote cha kufagia. Ndio maana saa zingine watu wana recommend kwa wale wenye wanakuja, ukiweza kuchukua hata kifagio kadogo weka kwa bag yako, weka tu kwa sababu itakuja kukusaidia.
Daddy, let me say hi to the video.
You want to be in my video?
Yes.
Excuse me. You see? Say something basi.
Hello guys, welcome on my YouTube channel, Let's Kids.
Oh.
So I'm going to show you my sister.
Oh, we are going to show us your sister.
Yes, my sister.
Like father, like daughters. Watoto wangu pia wamejifunza kufanya video. Sema something. Say something, Chancel.
Hi guys, and today we are going to a new home in Canada.
Go there.
And the city is called Montreal.
Wow. Okay, guys, now we are very, very happy. We now time to move. Nishashusha mizigo, acha nishushe hii pia. Nifungulie mlango hapo, Chancel. Fungulie mzigo. Eliza, nikamalize kwanza video. Na wewe endeleshe hapo hapo. Don't pause. As I put on this my big boot.
I niko na boot kama wewe.
Yeah.
Unaona? Piga mibuti yangu minono hapa.
Ndo zile mtu akivaa kwa robo, naanza kutembea tu freestyle.
Kivaa hapo anza kutembea kama robot sasa. Alafu one thing again, kitu moja nyingine. Don't try this. Don't try this at home. Unaona hizi? Hizi ni Pepsi sodas. Tunaletewa, kila mtu anakuja kutuvisit hapa, mgeni anatuletea hizi mapepsi.
Hiyo ni nani?
Lakini they are not healthy.
Ya pili.
They are not healthy. Tumekaa hapa kwa hotel in 2 weeks, 3 weeks nimeongeza 5 kgs.
Imagine.
Mtu anakuja, the only thing anaweza kuletea kama zawadi ni hizi.
Ni hizo.
But anyway, kwa hiyo hoteli pia chakula zetu tulikuwa tunakula za hoteli zenyewe ni mbaya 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 mbaya. Hata wao wenyewe wanajua kama chakula zao ni mbaya. Zinaweza kunenepesha, hazina afya, yani hazina guu. They are not tasty. But kwa bahati mzuri tukapata mandugu, marafiki kama Mama Jane, yes, mke wa Tipson. Watu wa maana sana, walikuwa wanatuletea machakula kila siku, maugali, masombe, manini, makuku, madagaa.
And my
Watu wa maana sana. Pia watu wengine kina Pastor Kilozo, thank you so much, wamekuwa watu wa maana sana. Pastor Jacques pia sitakosa kumsema, naye ni mtu wa maana, alikuwa mtu wa kwanza kuja kutuvisit pia hapa. Pastor Maarifa na familia yake yote, mtumishi wa Mungu sana yule. Alikuja na familia akatuletea machakula za kila rangi. Nikimaanisha kila rangi maana yake kila aina. Anyway, nisiwachokeshe sana. Twende nje Denise. Twende nionyeshe mizigo nje. Hizi soda tunaziacha ama tunazibeba?
Yeah, tusiache da.
Tuache.
Tuache.
Hizi zitabaki, mwenye atakuja kuosha room atajiserve, atajiservice, atajisavia
Yeah. Tajisafia kabisa hizo. Very harmful to our health. Ah, haya mzigo ni mzito.
sana. Na inajaa bado vinywaji, ni majuisi na maji.
Lamedi, unaenda wapi?
Daddy.
Usifollow daddy. As you can see outside, hakuna a lot of snow. Baridi imepunguka actually. Sasa tumeshapunguza nani jackets. So now at very, very, very heavy. As you can see our bags here. Awa. Hey.
Sasa hizi zote ni bags, ball.
Nimebeba ball. Tuko na ball.
Huyu tumepewa ball na receptionist, mtu wa maana sana, amependa watoto wangu akatupatia ball. Yaani neema. Pana kucheza na mtu yuko na neema.
Sanduku.
Neema. Chezea kitu kingine, hapana neema. You see hizi bag zote.
Mzigo mzito mpaka wazungu wako wanatuuliza,
Watu wanahama.
mlikimbizwa, mlihama ama ni nini?
Bandugu.
Tukawaambia jamani, maisha ambayo tulikuwa tunapitia Nairobi sio mazuri.
Wangetu support tu.
Mkitusupport manze, tunaweza enda mbali. Ndio wakaamua kutusupport na ndio maana tuko mbali saa hii. Ndio hivyo guys. Anyway, hii ni video yetu ya kuonyesha gisi tunatoka kwa hii Travel Lodge tunaenda kuanza maisha yetu mapya. Leo Denise atapika. Amemiss sana kupika for 3 good weeks. 3 good weeks hajapika chakula. Na mimi nimemiss sana chakula ya mke wangu. Kwa hivyo tutakuwa na furaha sana kukaa kwa dining table yetu pale. Chakula yetu ya kwanza bado video itakuja.
Tutaonyesha.
Hata hiyo nyumba iwe ndogo. People, watu wanajua Nairobi tulikuwa tunaishi aje kwa wale ambao wanatufahamu. Na ukifika hapa Canada ni kama unaanza maisha zero.
Si ni kama unaanza.
Yaani ni unaanza zero, hauna hata nyanya, hauna kitunguu, hauna mwiko, hauna sufuria, hauna kiti, hauna kitanda.
Pata na manguo.
Huko tu na hii mabag. Na uwezi weka kitanda kwa hii bag. Uwezi weka mattress hapa. Kwa hivyo maisha yameanzia mwanzo, from zero to hero. Maybe yeah, by the grace of God the hero itakuja very soon. Kwa hivyo tunaenda hiyo nyumba nitawaonyesha ikiwa empty. Leo tukifika tu hivi pap, inaanza video. Kwa hivyo I think hiyo video itafata after this one, nisizifanye refu. So utawatch hii, itakuwa part 1 ya vitu tumetoka kwa hotel. Tukifika nitaonyesha pia kitu tunafanya nyumba arrangement, tunapanga panga mavitu nini hivyo. Kwa hivyo nitakuwa napeleka napatia kila kitu mpaka vile mtaelewa. Hii ni kwa sababu nawapenda na mimi nataka mtu akikuja huku Canada usifike huku uone vitu zingine zikusurprise, useme ah, nishaiona Leza TV, kwa hivyo hii naelewa, hii naelewa, Leza TV alifanyaga hivi, akafanya hivi, akafanya hivi. It will be easier for you to understand. Alafu pia lugha ndio matatizo sana huku kwetu, Kifaransa kiko matata, mais moi je peux parler bien la langue française et l'anglais aussi, comme vous le savez. Maintenant on est là, on n'est plus des politiciens. Oui, c'est fini avec Leza TV.
Ah, c'est fini.
Abonnez-vous massivement sur cette chaîne Leza TV. In English we say subscribe to this channel. Make sure umeacha comment yako, pia umelike, itakuwa jambo la msingi sana. Till we meet again, part 2 ya kuhama.
Yeah, tumefika sasa hapa ndio our first home and we are now unpacking our luggages as you can see. Yeah.